Namna gani, na bila shaka unakubaliana na matokeo yaliyotokea?
Shukrani sana. Kikubwa kwamba kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mchezo umesha salama, lakini awali ya yote nilisema kwamba mechi itakuwa nzuri, kila mmoja amejionea mwenyewe. Mechi ilikuwa yetu kipindi cha kwanza, first half. First half kumaliza mechi. Kama umeangalia vizuri game, nafasi karibu tatu ambazo tumezitengeneza, hatukuweza kutumia nafasi. Kwa hiyo baada ya kupata nafasi zile, second half wenzetu wamepata nafasi moja ambayo ni hiyo ambayo wameipata, wameitumia vizuri. Lakini kikubwa ni kwamba nashukuru kwamba mechi imekuwa nzuri yenye kama nilivyosema, nilivyotoa ahadi kwamba mechi itakuwa ya ushindani mkubwa na kila mmoja amejionea.
Mabadiliko ya baadhi ya wachezaji wako yalilenga nini hasa kwenye safu yako ya ushambuliaji leo hii?
Nadhani kikubwa najua especially baada ya kupoteza game, ushatanguliwa goli moja, lazima tuanze kushambulia tu, hakuna namna yoyote nyingine. Kwa hiyo tukijaribu kushambulia, kujaribu kwa attack zaidi, lakini bado ikabaki matokeo ni vile vile. Kwa hiyo tusema ndio game moja ya mchezo.
Mwalimu, umekuwa na wachezaji wapya ambao wengine hawajacheza kwa muda mrefu na umewapa nafasi leo. Vipi, unazungumziaje nafasi uliowapa, lakini vile vile kwa namna walivyocheza, kuna kitu ambacho umekiona wanaweza kukusaidia kuelekea mwisho wa msimu?
Ya, ni wachezaji wapya tunao na bado wengine wanakuja. Nategemea kwamba watapokuwa wapo pamoja wote wakishafika, mimi na imani kwamba tutakuwa na kikosi ambacho kila kitakuwa na ushindani mkubwa sana.